Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Morogoro imewapatia dhamana wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kutupilia mbali hati ya kiapo ya kupinga dhamana yao. Miongoni mwa watuhumiwa hao waliopatiwa dhamana ni mbunge Suzan Kiwanga wa jimbo la Mlimba na Peter Lijualikali wa jimbo la Kilombero pamoja na watuhumiwa wengine 34 waliokamatwa Novemba 26 na kufikishwa mahakamani hapo Novemba 30 mwaka huu wakituhumiwa kwa makosa 8 tofauti. Akitoa maamuzi hayo, Hakimu Ivan Msaki wa mahakama hiyo ameeleza kuwa hati ya kiapo hicho haikuwa na sababu za msingi wala mashiko na kuwa watuhumiwa wote wametenda makosa yanayostahili dhamana. Maamuzi hayo yametolewa baada ya mvutano wa kisheria uliodumu kwa zaidi ya saa 2 ambapo Hakimu Ivan alilazimika kuahirisha mjadala kwa muda kutokana na upande wa utetezi kuainisha baadhi ya makosa yaliyo katika hati hiyo iliyoandaliwa na mawakili wa upande wa serikali na kuiomba mahakama kutupilia mbali hati hiyo ili watuhumiwa wasiendelee kusota rumande. Baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliohudhuria kwenye kesi hiyo wamesema wamefurahishwa na uamuzi huo wa mahakama baada ya kusota kwa muda mrefu kupata haki yao hiyo ya dhamana. Mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Disemba 21 mwaka huu itakaposomwa tena baada ya watuhumiwa wote kupewa dhamana kwa masharti ya kuwa na wadhamini wawili, barua ya afisa mtendaji wa kijiji na afisa mtendaji wa kata pamoja na bondi ya shilingi milioni 5.